Mtazamaji, imeshatimia saa 1 jioni ukanda wa Afrika Mashariki, nikiwa mtangazaji wako Isaac Peculiar kwa ushirikiano na Mata Nasimiyu ambaye ndiye mtarijumani. Tayari kwa taarifa kamili. Madaktari katika kaunti ya Kakamega wamesitisha mgomo wao waliokuwa wamepanga baada ya kuafikiana kwa makubaliano ya kina na serikali ya kaunti hiyo. Uamuzi huo unajiri kufuatia msururu wa mazungumzo kati ya muungano wa madaktari KMPDU na bodi ya utumishi wa umma ya kaunti ya Kakamega CPSB. Mvutano huo ulizuka KMPDU ilipotoa notisi ya mgomo wa siku 21 mnamo kuanzia tarehe 14 Agosti mwaka wa 2023, ikitaja masuala kadhaa ikiwemo uhaba wa wafanyikazi. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amewahakikishia wakazi kuwa huduma za matibabu hazitatatizwa kwa vile wasiwasi ulioibuliwa na wahudumu wa afya kushughulikiwa, akiongezea kusema kwamba serikali yake imejitolea kuboresha ustawi wa wafanyikazi wa afya.
Today, we have just come to announce officially that the union officials have called off the strike that was supposed to begin on the 10th of December. We don't want services to be interrupted with. And as a way forward, we have also opened our channels of communication. If there are any issues, my office is open for any discussion so that the welfare of our doctors, we give it priority. I thought it's important that we talk to the media and also to assure the public that our medical services will not be interrupted with as we progress through this December festive season.
My name is Dr. Joseph Makomere. I'm the chairperson of the Doctors Union Western Branch, covering Vihiga, Kakamega, Bungoma and Busia counties. I would like to really thank His Excellency the Governor of Kakamega County and his executive team because we raised matters that we considered urgent and critical to be solved. And I would like to thank the governor and his executive team because they preach what they dream. They say what they mean. So we did a strike notice, and when we resort to doing a strike notice, it's not because we like going on strike. It is because we usually have seen matters that have to be solved with urgency. And therefore, we sometimes resort to that one as a bargaining tool. So when we did that, we've had several meetings with the executive team of the governor of Kakamega County, which even today, we've had a meeting since morning. And we have agreed on issues that we were raising. We've agreed and the comprehensive medical cover for our members and the NHIF cover for Kakamega County staff has been paid. That is very critical because for doctors, we, as the first soldiers, as people who take care of your patients, you cannot work without a medical cover. We have also agreed on a roadmap that is going to see our medical specialists getting promoted, and we've agreed on a timeline. We also agreed that the common cadre promotions were going to be done, and that one was done, and our members who were there, who are due for that common cadre promotion, have received their promotions. So we are grateful, Your Excellency, and we are grateful that you have a good team, and we are encouraging all employers, actually, to emulate His Excellency, the Governor of Kakamega County, because he is a leader and he is our leader, all of us. So unions represent workers, and when His Excellency gives a chance for dialogue, the way he has done here today, then you will not see strikes happening.
Kwanza ningelipenda kushukuru Bwana Gavana na kaunti yote ya Kakamega kwa kuja katika meza ya majadiliano kwa uwazi wa hali ya juu na kwa moyo wa kutaka kuyasuluhisha Yale matakwa ambayo yalikuwa yameiathiri sekta hii ya afya na hususan wafanyikazi wa sekta hii. Na kutokana na majadiliano yetu ya hii leo karibu siku nzima, na pia tumekuwa na majadiliano na idara hii ya afya ya Kakamega kwa muda mrefu, na ningalisema ya kwamba kwao wanachukulia masuala ambayo yanaathiri wafanyikazi na masuala ambayo yanaathiri idara hii ya afya kwa umakini wa hali ya juu. Na leo hii majadiliano yetu ambayo yameongozwa na Mheshimiwa Bwana Gavana yameweza kuzaa matunda, na katika vipengele vyote ambavyo tulikuwa navyo tumeweza kuona ya kwamba vimeweza kutekelezwa, na kipengele kimoja ambacho kimesalia tumeweza kuwa na mkataba ambao tutafuatilizia kuhakikisha kwamba swala hili litatekelezwa. Ni kwamba pia ningalisema kupitia fursa hii hata kwa magavana wengine na kwa wafanyikazi wengine wa kaunti zingine ni kwamba panapokuwa na majadiliano kwa roho safi na kwa mikono wazi, basi hujuma kwa wananchi ambao wanatafuta huduma katika hospitali zetu haitafanyika.
Na mpenzi mtazamaji, kwingineko ni kuwa taharuki imetanda katika kijiji cha Tunen, wadi ya Mososiet, kaunti ya Trans Nzoia, baada ya mtu mmoja kujeruhiwa kwa kufumwa mshale tumboni kufuatia mzozo wa ardhi ya ekari 716 kati ya bwenyenye mmoja na wakazi 360.
Akileta askari kukuja kusimamia shamba na kuleta wauni na mishale kukuja kutupiga na kukata shamba ya mwenzetu mmoja ambaye anaitwa Jeremia Cheruiyot. Saa hii ameruka kwa mwingine anaitwa Abraham Kapkok, ako anafagia. Na huko tumeshangaa serikali OCS, OCPD ameleta askari kukuja kuchunga hawa na wako na mishale mpaka wamepiga mtu na mishale.
Powers, the little powers we have ndio tunatumia sahi.
Asante.
Tukitaka serikali waingilie kati, watusaidie. County Commissioner, where are you? Wewe ninakuangalia kama county commissioner, ungekuwa mtu wa kwanza kufika ground kujua watu wanaendeleaje. Instead wewe umehepa. Sub county commissioner, where are you? Watu wanateseka na haki hakuna.
Na mpenzi mtazamaji, mwenyekiti wa mazingira katika baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa Vihiga Wilbur Ottichilo amesifia miradi inayoendelezwa katika kaunti na jamii mbalimbali katika juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Mashirima Kapombe alizungumza naye pamoja na mkurugenzi mkuu wa mradi wa serikali kuu wa kufadhili miradi ya jamii kuhusu tabia nchi Kenya, Peter Odengo.
Hii mradi na kusudia watu wenyewe wajishughulikie ama wafanye kazi pamoja na serikali yao ya county na national government kushughulikia maradi changamoto ambayo inatokana na mabadiliko tabia nchi ama climate change. So ni mradi wa muhimu sana na ni mradi ambao unaongozwa na national government na county governments. Na county governments ndio wale watahusika kuona kwamba mradi huu unaenda mpaka kwa ward.
FLLoCA ni mradi moja ya kwanza kabisa katika dunia hii, ilianza na Kenya. Na nia ya hii program ni kutafuta pesa kutoka kwa nchi zingine, kuleta hiyo pesa na kupatia hiyo watu wa chini kabisa vitu mbili. Moja, uwezo ya kuchukua pesa na kutunza vile watafanya na hiyo pesa. Ya pili ni kuangalia miradi ya hapo chini male wanakuwa kwa kijiji loko, ndio wajue ni nini tabu yao kulingana na tabia ya nchi. Leo hii tumetuma bilioni 1.1 Kenya shillings kwa kaunti 40.
Na mpenzi mtazamaji, licha ya kaunti ya Trans Nzoia kuwa na mbuga mbili za kitaifa za wanyamapori, bado watalii wengi wa humu nchini na hata kutoka mataifa ya kigeni hawajavumbua maeneo hayo. Hata hivyo, juhudi zinafanywa na kaunti hii ya Trans Nzoia kukuza nafasi ya utalii wa eneo hili. Michael Sifuna na mengi zaidi kuhusu hayo.
Ni mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Mlima Elgon, na hapa ni rahisi sana kuona ndovu katika mandhari haya yaliyosheheni utulivu na milima ya kupendeza. Lakini licha ya ukwasi huu, bado watalii hawajafika hapa kwa wingi, na wachache waliofika wasifike eneo hili.
I am so glad to be in this beautiful place with all of these beautiful people.
Kaunti ya Trans Nzoia ina mbuga ya Mlima Elgon yenye ndovu pamoja na mapango ya kihistoria. Mbuga nyingine ni Sahiwa National Park, ni makao ya swala ambao ni nadra kupatikana.
This expo is the first of its kind. There's never been a tourism expo in Trans Nzoia, so this is a premiere. And I'm happy to say that we've attracted a lot of attention, and it's going to be our annual event. As you can see, by Monday, we didn't think we'd have this many booths.
Mainly we depend on local tourists. Here we don't have much of the international tourists, and that's why we are now promoting.
I have Dr. King here and I have Madame from Angola Embassy that are benchmarking what we can do and how in future we can forge relationships of how we can exchange. Similar towns in their places can actually partner with Trans Nzoia, so we can get an influx of business people and an influx of tourists coming to Trans Nzoia.
In terms of the purchasing power, there are people who can afford to purchase a holiday. There are many of them, very many indeed. Like in Africa, we say we have approximately 100 million people who have the disposal income that they can travel to different parts of the world.
Wadau sasa wanaitaka serikali ya kitaifa kushirikiana na sekta za kibinafsi ili kuhakikisha rasilimali ya utalii inafaidi uchumi wa eneo hili. Nikiripotia runinga ya HLC, jina langu ni Michael Sifuna, Kongowea.
Wazazi katika kaunti ya Kajiado wameelezea hofu yao ya wanao kukosa kujiunga na shule ambazo wataitwa kutokana na hali ngumu ya uchumi. Wazazi hao walikuwa wakizungumza wakitafuta ufadhili wa masomo ya wanao katika shule ya Dawamu, kaunti ya Kajiado.
Ngumu kiasi kimapato na inaweza kuwa gumu kidogo kuweza kuweka huyo mtoto kwenye shule. Kwa hivyo ninatarajia ya kwamba nitaweza kupata hii scholarship na nitashukuru zaidi.
Kiitwa shule labda sitaweza kumpeleka ile atakuwa ameitwa. Of course anaweza itwa national, sababu niko na watoto wengine na wako college na university.
Wakati nilipata result nilistuka, hata kama nilikuwa natarajia afanye vizuri, nikasema sasa akitwa national nitafanya aje? Sina uwezo, saa zingine kazi inakosekana. Sasa nikawa na hofu mpaka niliposikia hii shule iko na scholarship, nikatafuta vile jinsi nitakavyofika hapa ili nione kama mtoto wangu anaweza saidika.
Nikikosa nafasi ya leo hapa Januari, naona huyu mtoto wangu anaweza mpeleka kwa hilo village school na aendelee na masomo.
Some of the parents who are here have told us even if they get called to the best national schools or the best extra county schools, they honestly will not be able to take their children to schools. They cannot afford transport to even get to the school. They cannot afford uniform to buy for them or books. This tells us that the economy is really struggling.
Wazazi wengine, mimi ni crucible, sitaweza kufikisha ile kiwango ya pesa wanataka, so itabidi labda upeleke mtoto ile shule ile ya district ile bora apate elimu.
Vipimo ambavyo tunatumia kwamba lazima tuwe na ithibati tosha kutoka kwa wakuu wa kisheria, kutoka kwa makasisi, kutoka kwa hali ambapo wale ambao wanaaminika kule mitaani na nyumbani waweze kutueleza kwamba huyu mzazi kabisa hana nguvu na hana uwezo, ili tuweze kwamba ili ufadhili huu uwe wa maana.
This year we've had an overwhelming 100 plus applicants. We've not even been able to invite all of them. We had to really sift them and just make sure we just able to get a few. We call on other private schools as well to come partner with government and other institutions so that they're able to get as many children as we can.
Na mpenzi mtazamaji, serikali ya kaunti ya Kwale imesema inaimarisha vyuo vya kiufundi ili kuwapa wanafunzi ambao hawakufanikiwa kujiunga na vyuo vikuu nafasi ya kupata masomo yatakayowawezesha kupata ajira. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa mahafala 207 katika chuo cha kiufundi cha Kamala eneo la Samburu, gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani amesema kwamba serikali yake imetenga ruzuku ya shilingi milioni 10 katika bajeti ya mwaka huu za kuweka vifaa vinavyohitajika katika vyuo vya kiufundi kaunti hiyo.
Yule mtoto ambaye hakuweza kwenda secondary ama hakuweza kwenda college nyingine aweze kuingia katika hivi vyuo vyetu, ambayo pia akipata certificate ni certificate ya kumtosha kuweza kumwajiri mahali pengine. Kwa hivyo mimi natilia pondo VTC zetu, watu waendelee kusoma, na tumeendelea kuzijenga, kuzitilia mkazo. Tukianza tulikuwa na 12, sasa hivi zimefika 43.
Sasa kampuni zimeanza kujengwa zingine, na zile kampuni wanaotakiwa pale ni hawa ambao wamefuzu leo. Jamani, tuwapigie makofi wa vijana wetu. Kwa hivyo usijione mnyonge kwamba wewe umekuja hapa unatayarishwa mapema na yule wa university, wewe ndio utakuja kufunza kazi.
Wanafunzi hawa pia wa vyuo vya ufundi wanapata basari kama vile wanafunzi wengine wote katika kaunti hii. Vile vile mstahiki gavana amehakikisha ya kwamba katika vyuo vyetu vya ufundi tuna walimu wa kutosha kuweza kutoa mafunzo yanayohitajika.
Na mpenzi mtazamaji, jamii ya Bagusi katika kaunti ya Nyamira imebuni njia mbadala za kukabiliana na ukeketaji wa watoto wa kike, tamaduni ambayo kwa jadi imekuwa ikiendelezwa katika jamii hii. Kwa ushirikiano na wadau mbalimbali, watu wa jamii hii wamekuwa wakihamasishwa namna ya kukomesha tamaduni hii.
Huku serikali ikijizatiti kupambana na janga la ukeketaji nchini, jamii ya Bakusi katika kaunti ya Nyamira imebuni njia mbadala ya kukabiliana na dhuluma za ukeketaji dhidi ya watoto wa kike. Shirika la Manga Heart katika eneo la Kimera, kaunti ndogo ya Manga katika kaunti ya Nyamira, limezindua mpango ambapo wasichana waliofikisha umri wa kubalehe pamoja na wazazi wao na hata wavulana wanaopokea mafunzo na hamasisho dhidi ya mila hiyo potovu. Hatua ya kuanzisha mpango huo ikichangiwa na wingi wa visa vya ukeketaji katika jamii ya Bagusi ambayo kwa muda mrefu ilishikilia ukeketaji kama mojawapo ya mila na tamaduni zake.
The Kenya Demographic Health Survey of around 2011-2012, the rates for FGM were very high in Kisii and Nyamira counties. I think they were at around 86%, which was quite high in the country. And so that informed us our decision. We also did a baseline surveys, we did gender analysis surveys, and they showed us that the prevalence for FGM was quite high.
Hata mimi pia nilikuwa mmoja wao, nilifanyiwa. Lakini sasa mimi watoto wangu wanakuwa sasa, hasa kama mtoto wangu ako hapa ako na miaka 13, sitampeleka juu nimeona hatari zenye zinatokea mtu akitailiwa.
Kila mwaka zaidi ya wasichana 100 na wazazi wao huhudhuria mafunzo wakati wa likizo za mwisho wa muhula. Mafunzo hayo yakiandaliwa kwa juma moja bila likizo, ambapo wanaohudhuria wanafunzwa madhara ya ukeketaji.
Usually we target 100 girls every year, and our mode of selection is we go to schools. We particularly target the girls from lower classes, between 7 and 10 years. We teach them, and then through
Out and then we graduated them.
During the old days, hawa watoto tunawaleta pamoja, tunawafunza on life skills. Mostly tunawafunza the way they should conduct themselves wakiwa huko kwa community. Hawa watoto wanafaa wajue kama ni asubuhi mahali wanafaa wakue, jioni mahali wanafaa wakue, na pia wajilinde kutoka crimes za community. Hawa watoto pia wakikuja huwa tunawa involve kwa creative arts. Tunawaambia kama dances about FGM, on how to protect themselves kutoka FGM. Kwa hizi dances zinakuanga na mafunzo na plays zenye wanafanya kama role plays.
Wakizungumza kule Kemera wakati wa hafla kufuzu kwa wasichana na wazazi wao waliohudhuria mafunzo ya mwaka huu, wazazi pamoja na wasimamizi wa shirika hilo wameapa kupambana na janga hilo.
Sisi kama wazazi tunashukuru sana Mangahati imetuelimisha. Kuna vitu zingine hatukuwa tunajua mambo na FGM, sasa hii tumeelewa na hatuwezi rudia kitu kama hiyo, na tunaomba sasa Mangahati iendelee tena kutuelimisha na ilete hizi programs karibu na wazazi wetu, sana sana wazee na kina mama hao wakongwe, at least wakuja kuelewa hii ni tabia mbaya.
Tumekataa ukeketaji na tuna hapa, angalia watoto wenye tumeleta hapa, na kuna wengine tutaleta kila mwaka, tutakuwa tunaleta wengi. Tumeingia mashinani huko kuhamasisha watu juu hizi za hatari zote zinaletwa na ukeketaji.
Eneo la Gusii ni baadhi ya maeneo ambayo yangali yanang'ang'ana kujinasua kutokana na janga la ukeketaji. Wapo wamechukua hatua kubwa kukabiliana na tamaduni hizi.
Against the law of our country, and please do not attempt to enter into this kind of practice because it is illegal and criminal, and you can be arrested and be prosecuted.
Lazima tukuje pamoja kama wazazi, machief, ma assistant chiefs, ma villagers, community health promoters na nyumba kumi, wote tukuje pamoja kwa sauti moja, tuseme no female kutailiwa kwa watoto wasichana, hakuna FGM.
Serikali iko macho, nafikiri tumeongea sana, na mimi nasema tu hatua itachukuliwa iwapo utapatikana na hii makosa ya ukeketaji wa watoto wasichana, utachukuliwa hatua kwa sababu tayari tumehamasisha na unajua kwamba kuna consequences.
Wanafunzi hawa pamoja na wazazi wao wanaofuzu na kula kiapo kutojihusisha na ukeketaji ni ishara tosha kwamba eneo la Gusii na nchi ya Kenya kwa ujumla inazidi kuambua nyayo kukamilisha safari ya kuangamiza janga la ukeketaji. Nikiripotia runinga ya HLC, jina langu ni Michael Sifuna, Kongowea.
Mpenzi mtazamaji, kwingineko ni kuwa waajiri wamehimizwa kutilia mkazo hali ya afya ya akili ya wafanyikazi ili kuboresha utendakazi wao. Katika mkutano na washikadau wa afya na shirikisho la waajiri nchini FKE, Daktari Frank Njenga amesema kwamba kuna faida mashirika na waajiri wakiwekeza katika afya ya akili ya wafanyikazi wao ili kupunguza msongo wa mawazo ambao umesababisha hasara na wakati mwingine maafa. Takwimu zinaonyesha kwamba 10% ya wafanyikazi wanakabiliwa na tatizo moja au jingine kutokana na msongo wa mawazo.
And one of the most difficult and painful journeys we have walked in this country is the journey of persuading the insuring world that parity for mental health is commonsensical. We now know that the COVID-19 pandemic changed the dynamic of work and the workplace. It is estimated that 12 billion days are lost annually to depression. Now, 12 billion days is a lot of days. But because we all understand shillings and cents better, the World Health Organization estimates that poor mental health in the workplace costs 1 trillion, not shillings, dollars.
Na mpenzi mtazamaji, shirika la Haki Afrika limeongoza maandamano ya amani pamoja na wakazi wa eneo la Pangani, kaunti ya Lamu, wakilalamikia kukithiri kwa visa vya jamii hiyo kutekwa nyara huku wengine wakiuawa.
Mambo ya kupotezwa na watu imekuja ya kuwa mambo yoyote ya uhalifu ikija hapa Lamu County, watu wenye ambayo wanahusishwa wamekuwa jamii yetu. Kwa saa hizi kama ambavyo mimi ninavyoongea, kuna watu zaidi ya 7 wamechukuliwa, wengine wakapotezwa, na waliporudi wamerudi kwa hali ambayo ni ina matata sana, kwa sababu wengine hawawezi fanya kazi, wengine wameathirika kiakili.
Juzi tarehe 26 kuna mauaji ilitendeka katika Hindi hapo karibu kwa Sasi. Kuna kijana aliuawa ikiwa anaonekana dhahiri. So sisi kama ni wafugaji ama mimi kama chama ni wafugaji, tunakataa kitu kama hiyo, tuuawe bila sababu. Tunamwambia serikali kitu kama hiyo anatukithiri sana, na kila wakati, kila uchao watoto wetu wanakufa.
Ikiwa wewe ni mfugaji ama wewe ni waziri, lazima tufuate sheria. Hatuwezi kuruhusu, kwa sababu watu ni marginalized, kwa sababu watu ni discriminated, kwamba wao watanyanyaswa haki zao, ni kama wao sio Wakenya katika hii nchi. Kila mtu, hata wafugaji, ni jamii ya Wakenya, na lazima KDF wafuate sheria.
Na tunataka kuambia jeshi kwamba there is no one is above the law. Iwe ni jeshi, iwe ni mtu katika serikali, iwe ni rais, lazima watimize mambo yao kulingana na mujibu wa sheria. Kwa hivyo sisi kama Haki Afrika tunafuatilia hizi kesi na tutapeleka malalamishi kwa taasisi zinazohusika, na kama hatua hazitachukuliwa tutaenda mahakamani kuhakikisha kwamba haki inadumishwa.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha taarifa kamili ya awamu hii ya saa 1 jioni, nikiwa mtangazaji wako Isaac Peculiar kwa ushirikiano na mtarijumani ambaye ni Mata Nasimiyu. Na mpenzi mtazamaji, kabla ya mie kuondoka ulingoni, basi ningependa nikuachie msamiati wa siku. Katika jungu la misamiati na kupakulia neno taribizuna. Mpenzi mtazamaji, neno taribizuna kisawe chake ni neno manukato. Wakati mwingi utawapata mabinti basi wanajishaua kutumia manukato ili kwamba tena wawe na ule mvuto mzuri. Basi neno taribizuna. Uwe na usiku mtulivu mtazamaji.